Hello, hello, my good people. Hello, everyone. Hope you are fine this beautiful morning. I'm also good. I'm also fine, watu wangu. And thank you so much for the returning subscribers, for the loyal fans. Thank you so much also. And if you know this is your first time, guys, you are coming across my channel, kindly consider subscribing. Acheni tufikishe 3000 subscribers na nitawashukuru sana and nawapenda sana guys. And now guys, mi nimekuja hapa kuwauliza if kama nyinyi mnaona hivi, sababu guys, nikiangalia it like nyota ya Senior Dave iko juu sana, nyota ya Senior Dave imeng'aa sana. Kwa nini naweza kuwa nikisema hivi? Nasema hivi sababu guys, ukiangalia Kenya saa hii kila mtu analia Senior Dave, kila mahali, kila channel ni Senior Dave, kila channel saa hizi ni Senior Dave. Then ukiangalia ni kama wachawi wote wameinuka, ni kama Senior Dave anaangaisha wachawi, ni kama Senior Dave alikuwa amezingirwa na wachawi wa dunia mzima. Alafu hii kesi ya Senior Dave ni kama anaangaisha wachawi dunia mzima, na ni kama Senior Dave alikuwa amezingirwa, ama hii kupotea kwake ni kama wachawi waliungana pamoja wote. Sababu guys, nikiangalia kuna different wachawis wenye naona huku wakiangaika, wenye naona huku kila mchawi akiwa pale anataja Senior Dave, kila mchawi anataka Senior Dave, kila mchawi anataka Senior Dave. Ni lazima ikuwe hiyo nyota ndio iko na shida, hiyo nyota ndio inakimbizanwa nayo, ndio wanajaribu kuiimba, sababu unajua mchawi akikuja ajue that nyota yako inang'aa sana, anajaribingi kuimba ile nyota ndio aende akafanye kazi nayo, sababu anakujanga anajua wewe ni kitu cha dhamana sana. So Senior Dave ni kitu cha dhamana sana, that's why tunaona akiangaisha wachawi. Guys, nikiangalia kuna aka kamchawi kanaitwa Mbalamwezi, ako na kenyewe ni kengine kabaya kabaya kabisa, kanaangaisha akina Riaga na huku na akina Kolo, lakini Riaga amesema akataishi uhai, ni lazima ataweza kukamaliza, na akasema that hawa wachawi wako na altar zao kwa nchi 12. Ametaja Uganda, ametaja Kenya, ametaja Mombasa, ametaja Tanzania, ametaja nchi mingi sana zenye amesema wako na altar zao kila mahali, na if possible zilikuwa zinafaa kufunjwa zote, isipokuwa ni venye hatuwezi sema kufunjwa zote, sababu hatujui kama watu kama akina Riaga wanaweza fika akina Uganda, all those countries, na tena kusifuja sio rahisi. Haya, kuna huyu mwingine naye anasemekana amezaliwa kwa Mbalamwezi. Amezaliwa kwa Mbalamwezi ambaye ni Mavingumu. Pia yeye amehusika. Guys, hata before tulikuwa tunajua tu Mavingumu, lakini sasa tunasikia kuna hadi Mbalamwezi, kuna hadi Bravo mwenye ako na uchawi yake, although ya Bravo nayo inasemekana ni kidogo sana. Guys, hakuna mtu mwenye anaweza kimbizwa hivi, hakuna mtu mwenye anaweza singirwa hivi na uchawi ama na maadui kama hakuna kitu ako nacho, kama ako empty debe. Senior Dave nyota yake iko juu sana, na Senior Dave anakimbizwa sababu ya hiyo nyota yake. So ni Mungu aifunike, Mungu ampiganie, Mungu azidi kumpea security, sababu tunaona uwepo wa Mungu, tunaona light, tunaona mwangaza, na tumefurahi sababu tumeweza kujua mambo mingi sana kupitia kupotea kwa Senior Dave, watu wangu. Na Senior Dave ni nyota. Senior Dave ako na nguvu. Senior Dave kuna kitu apart from hii royalty test na nini na nini, kuna kitu kiko ndani ya Senior Dave, just like the way Jay said, ni yeye alifunza Senior Dave hii kazi, lakini Senior Dave na yeye Mungu akambariki akainuka, ni nyota yake. So guys, we are really thankful for that, na tuna hope that hii mizizi ya hawa wachawi itang'olewa kabisa, na venye Riaga alisema wengine atamaliza, tunaomba aweze kuwamaliza, sababu hao watu wanahangaisha watu sana. Nimesikia Mbalamwezi hadi anafufua ambao waliokufa.
Ndio aweze kufanya kazi na wao. So bado kuna the spirit of dead people zenye zinaangaisha watu. Guys, ni kunoma, ni kumbaya. So watu wazidi kuomba, watu waombe kabisa. And guys, we meet to the next video. Nawapenda sana. Bye.